Sasa katika hizo method tujaribu kuiangalia moja at a time. Tukianza method ya kwanza ambayo inaitwa streak culture technique. Streak kama jina lake linavyoitwa ni kustreak, una strike, unatumia vifaa ambavyo vya kustrike, una strike kwa ajili ya kuchora chora ile mistari ambayo tunaita ni culture technique. Sasa hii tunaitumia wakati gani? Method ambayo tunaitumia wakati tunapotaka kutafuta bakteria ili tuwapate kwenye pure culture. Yaani kama tunataka kupata bakteria wa aina moja, pure culture technique kutoka kwenye clinical specimen, tutatumia hii method ili tuwajue wakiwa distinct, kwa sababu hii method ni namna ambayo tutaiona namna ambayo inaweza kusambaza au organism afu baadaye tuweze kupata mmoja at one point. Kwa hiyo hata kama culture ikiwa na mixed colony au mixed growth, ikawa na mdudu zaidi ya mmoja, let's say bacteria zaidi ya mmoja, utawaona wakiwa kwenye colony moja moja at the end of it. Kwa hiyo ukiwaona wakiwa kwenye colony moja moja, method inayotumika ni streak culture technique ambayo inatusaidia kupata hizo distinct. Sasa tunatumia vifaa gani? Huwa tunatumia platinum wire, yaani tunakuwa na kitu kinaitwa wire loop. Wire loop inaweza ikawa is made up of platinum, kwa kama tuna kiwaya kama hiki hapa. Kwa hiyo this is wire loop. Kwa hiyo kuna loop ya namna hii ambazo hizi zinakuwa na calibration. Kwa hiyo kama hii hapa, mzunguko wake hapa kwenye loop unakuwa unaweza kubeba volume ya sample ya 10 microliter. Lakini kuna ndogo zaidi ambayo inaweza kubeba kama liquid sample ya 1 microliter. Kuna ambazo zinaitwa ni straight loop, hizo ambazo tutaziangalia huko mbele. Kuna straight loop ambayo haina hiki kitanzi hapa mbele. Kwa hiyo kuna ambazo ni loop za namna hii ambayo hii mostly inakuwa inatengenezwa na platinum wire au nichrome wire. Kwa hiyo hii kwa sababu ni reusable, unaitumia zaidi ya mara moja. Kwa hiyo tuna kifaa kama hiki ambacho tunakiita ni bacticinerator ambacho kinaweza ka accumulate temperature 825 degree centigrade ndani ya dakika 5. Kwa hiyo naweza kaweka loop yangu tu hapa ndani ya sekunde 6 ikawa tayari imesha sterilize, alafu baadaye nakuja na icool ili nisije nikaua organism ambao nitakuwa na nani na wachota, alafu baadaye nitaitumia kwa ajili ya kuinoculate. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya loop ambayo ni device ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuinoculate. Lakini kuna loop nyingine ambazo they are made up of plastic. Kwa hiyo kuna plastic loops za namna hii. Kwa hiyo hazina tofauti sana na zile. Kwa hiyo ukiangalia kama hii loop yangu hapa, hii kwenye hii cycle yake hapa inaweza kubeba sample ya 10 microliter. Kwa hiyo ile ambayo inabeba 1 microliter cycle yake inakuwa ni ndogo zaidi. Kwa hiyo hii ni disposable, maana yake nikitumia mara moja basi situmii tena. Sasa namna gani tunafanya hii technique ambayo tunaita streak culture technique? Kwa hiyo let's say nakuwa na sampuli yangu, labda naweza nikawa na sampuli yangu, let's say hapa nimepokea sample ya namna ile, let's say na sample ya namna ile. Kwa hiyo hii sample labda iko kwenye transport media, let's say kama hii UTM, labda imekuja sample iko mule ndani, alafu hii ni sampuli yangu. Kwa hiyo mimi nitachukua hii loop yangu, nitaingiza huko ndani. Kwa hiyo one loop full of sample, kwa hiyo of specimen or sample. Kwa hiyo nitachukua ile loop alafu ikawa imejaa vile, nimeshachukua sampuli pale kwa kutumia ile loop, alafu hii tube yangu mimi nitaifasten, nitaifunga vile, alafu nitachukua culture media yangu, let's say natumia na inoculate kwenye media kama hii MacConkey agar. Kwa hiyo nikishachukua media yangu, culture media yangu, nita spread in at one small small area at the periphery of this culture media. Kwa hiyo huku kwenye mwishilizio wa hii culture media nitazungushia, nitapaka hii sampuli kwenye kieneo kidogo kama vile. Alafu baadaye nita draw parallel lines, mistari ambayo iko sambamba away from that first point of inoculation. Hii sehemu ya kwanza ambayo nime inoculate, nitaanza kuchora mistari sambamba kuelekea mbali na pale nilipoanza kuinoculate in that fashion. Kwa hiyo nitakuwa nachora kuelekea vile ni pale nilipoishia. Kwa hiyo kama nataka nipate distinct, naweza nikaibadilisha hii loop, nikachukua loop nyingine ili nisiwe na organism ambao nimewachukua hapa mwanzo. Alafu nikichukua loop nyingine nitachora mistari away from that the last series of this first inoculation pattern ambayo ni quadrant ya kwanza. Kwa hiyo nakuja kwenye quadrant ya pili, alafu quadrant ya pili kutoka pale inapoishia quadrant ya pili nachora tena parallel line away from that point kwa namna ile. Alafu baada ya hapo nitachora ka zigzag path ambako atakuwa na namna ile ili niweze kupata sehemu ya mwisho ambapo kutakuwa na organism ambao watakuwa kwenye serial. Sasa hii technique kwa nini tunafanya hivi? Lengo tunatakiwa tupate distinct colony. Tunataka tupate colony organism mmoja mmoja ili tumfanyie study. So ili tumpate organism mmoja mmoja, kwa kama hapa tumepaka sampuli tunatarajia hapa kuwe na organism wengi. Kutakuwa na vimelea wengi hapa ambao watasababisha competition ya nutrient na materials ambayo yako kwenye culture media, kwa sababu organism watakuwa ni wengi. Ninavyochora hivi, jinsi ninavyopitisha loop kuelekea kule, nazidi kupunguza concentration ya hawa au organism jinsi ninavyokwenda kule. Kwa hiyo nikija tena hapa hawa ambao wamepunguzwa, nikianzia hapa kupeleka vile nitakuwa nawapunguza zaidi. Kwa hiyo nikitoka hapa tena kwenye quadrant ya tatu, Nikitoka nikiwa nachora kuelekea kule nitakuwa nawapunguza kwa namna hiyo. Kwa hiyo mwisho kabisa nitakuwa na zigzag path ambako katakuwa vile, ambako katakuwa na idadi ndogo zaidi ya organism, ambapo maana yake ni kwamba tutapata idadi ndogo ya organism kwenye last series of inoculation, ambao hao watakuwa na less competition ya available nutrient, vile vile nutrients au environmental factors including pH value ambayo iko kwenye culture media ambayo iko maintain kwenye pH ya 7.2 plus or minus 0.2. Kwa hiyo kwenye ile last series utakuwa na competition ndogo, kwa hiyo organism wata grow more luxurious kwa ajili ya kuexpress the actual characteristics. Kwa hiyo tutapata organism akiwa na zile characteristics zao za msingi kwa ajili ya kuzistudy na kupata pure culture. Baada ya tukichukua hii plate yetu, baada ya kuweka kuinoculate, maana yake tumeweka organism kwa kuchora ile mistari ambayo ni parallel lines. Tunaichukua hii plate yetu afu tunaipeleka kwenye equipment ambayo tunaita ni incubator, ambapo tukienda kwenye incubator tukiiweka pale kwenye ile equipment yetu ambayo ina supply ambient temperature for this organism, na kwa special case kwa baadhi ya organism wanakuwa na additional factor kama vile some percentage of carbon dioxide like 5 to 10% of carbon dioxide kama wakina Streptococcus na wengine wakina Streptococcus, wakina Haemophilus, wakina Neisseria ambao wanahitaji some percentage ya carbon dioxide. Kwa hiyo utawasupply na ile percentage, alafu tukiweka pale overnight kwa ndani ya masaa 18 mpaka masaa 24, au kwa baadhi ya fungus ambao wanahitaji kuprolong masaa 48, masaa 72, wengine wale mold wanaenda mpaka siku 21 mpaka mwezi ya. Kwa hiyo inategemea na aina ya organism ambao unadili nao. So baada ya kuincubate let's say kama bacteria, ile mistari kadri ilivyoichora, jinsi ilivyoichora, basi organism pia wataota kufuata ile mistari kunionyesha kwamba hao organism kweli wametoka kwenye sampuli yangu. Kama organism wakaota nje ile mistari, hao watakuwa ni contaminants. Kwa hiyo hii method pia inanisaidia kutofautisha kati ya organism ambao halisi au real wametoka kwenye sample from those organism ambao wamefanya contamination, wamecontaminate culture media.
Maabara ni sekta muhimu sana katika kuchunguza afya zetu, yenye misingi imara na mtazamo chanya katika jamii yetu, katika jamii.